Njoo, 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 sogea mbele, sogea mbele kwa kasi namna hiyo. Muda wetu sio rafiki sana. Amen. Asante. Tuna maombezi yanafanyika hapa kila Alhamisi na Jumapili, especially kwenye semina hii ya mwezi wa 12, Disemba 15. Mungu ameanza kuonyesha makubwa ya kushangaza kabla ya tarehe 15. Watu wanakuja hapa wanapona, na ni watu wa kwetu. Watu wa nilikuwa nasikia mkutano mmoja umefanyika Jimkana hapa karibuni. Watu wameibiwa hela zao, wameuziwa mafuta, wameuziwa maji. Watu wameenda kama kondoo anaenda kuchinjwa machinjioni. Jamaa yule kawachinja akachukua hela, wamebaki na magonjwa yao. Wameonyeshwa shuhuda za watu kutoka Arusha, Moshi, Bagamoyo, Dar es Salaam, badala ya kuonyesha za watu wa Bukoba, Kagera, hamna hata mmoja, ni watu kutoka nje. Lakini watu wamechinjwa, wameliwa hela zao, na leo wako na magonjwa yao. Mpaka leo unanisikia kwa radio, kwa TV, umeuziwa mafuta, wengine wameuziwa mafuta ya uto, wengine wameuziwa maji sio ya Ziwa Victoria, wakanyweshwa vitu vya ajabu, wamelipa hela na wamebaki na magonjwa yao. Wewe mwenyewe ni shahidi, umekunywa maji na unavyosikia sauti bado ni mgonjwa. Lakini enyanga ugamberwa teteyanga ubona. Yaani mtu asiyesikia la mkuu anafanya nini? Acha uvunjike guu. Umeuza shamba kako, umekauza, wengine wameuza vitu vyao, baguzo butura ngumba gya kushabirwa jimkana leba mbwenu mkiasha shana mwa. Bado nafasi ipo, acha umie. Kazi ya mjinga ni endelea kuumia na maji yako na mafuta yako. Siku akili itakapoingia utajua nafasi bado ingaliko. Basi kama umeshindwa kupona huko kwenye maji na mafuta, Disemba 15 usikose Karagwe hapa, maombezi ni bure. Hatuna maji, hatuna mafuta. Yale yaliyoshindikana kwa manabii wako na waganga wake wa kienyeji, Yesu atayaweza hapa. Hapa hatuuzi chochote, ni bure tu. Wewe tafuta nauli yako ufike hapa, utamuona Yesu aliye hai katika jina la Yesu. Mshike jirani yako, umeshaumia na maji yako na mafuta. Haya. Sasa sikiliza, hao wanaoshuhudia ni watu wa kwetu sasa. Wanatoka Kagera hii, mnawasikia. Watu wanatakiwa kushuhudia. Kama ni Arusha, mhubiri wa kweli anawasimamisha watu wa pale pale Arusha. Kama ni Morogoro ni wa pale pale. Kama ni Amerika ni wa hapo hapo. Sio unatoka na watu wa Afrika unapeleka Amerika unasema Mungu anatenda miujiza. Tutajuaje? Uendo umewasuka. Lakini unatakiwa watu wa kwetu ndio washuhudie kile ambacho kinatokea, mnaowajua, mnaofahamu. Akisema natoka Maluku mnamjua. Akisema natoka Kangatebe mnamjua. Akisema natoka Bagamoyo mnamfahamu. Akisema natoka labda Kentucky, mtakuwa mnajua huyu ni wa state ya kwetu katika jina la Yesu. Sasa wanaoshuhudia mbele yetu hapa ni watu wa kwenu. Mshike jirani yako mwambie hawa ni watu wa kwetu. Aha. Ina maana walienda askari magereza pale Bukoba, wakapeleka kichaa wao, akarudi vile vile, wakanunua maji na mafuta, hamna majibu. Wakasema hawa wanatudanganya, wanatuletea watu kutoka Arusha, Moshi. Huyu mbona ya kupona, tumetoka naye tukiamini anapona, hamna kitu. Lakini kuna mchungaji anahubiri kwenye radio, mbona aje Jimkana hapa? Wewe njoo hapa Karagwe, uombewe upone hapa, urudi na kichaa wako akiwa mzima katika jina la Yesu. Dada, tueleze jina lako, ulikuwa na mgonjwa na mgonjwa wako anaendeleaje?
Bwana asifiwe. Mimi kwa jina naitwa Margaret Jacob, natoka Maruku, kata Maruku, kitongoji cha Iyagala. Mimi mwanangu huyu aliugua ghafla. Ilikuwa siku ya Jumamosi, nikaenda nitoka kazini nikamkuta amelala, akasema anaumwa kichwa. Siku ya Jumapili nikaamka nikaenda kutafuta Asakido ili amchukue hospitali kupima, mimi niende kwenye ibada. Naenda kwa Asakido na yeye akaenda amenifuata, akasema mimi mama, siwezi kupanda pikipiki peke yangu. Baadaye nikaona nikaahirisha ghafla, nikamchukua hospitali. Kumfikisha hospitali ikaonekana amezidiwa, wakamweka dripu. Dripu ya kwanza ikaisha, wakasema tumuongezee dripu, nikasema muongezee. Walipomuongezea dripu ya pili inataka kuisha, akasema mama, akaanza kutetemeka. Nikamwona daktari, daktari akaniambia mwache maji. Baadaye kidogo akasema tumbo, nasikia tumbo linaniuma. Nikasema akasema tumbo linamuuma. Nikamfuata daktari, akasema mwache.
Akasema tumbo, akasema inataka kupasuka, akaanza kuhangaika kuhangaika kuhangaika. Akasema muda umefika tu, ni mtume Asekido, turudi nyumbani. Akasema mama, siwezi kupanda pikipiki. Nikamwomba daktari, bwana, ninaomba utupe kitanda alale hapa. Akasema, nikauliza kitanda ni shilingi ngapi? Akasema ni 3,000. Nikasema tupe kitanda. Akatupa kitanda. Tangia masaa hayo hali ikabadilika, hali ikawa mbaya. Nikaanza kutafuta msaada. Nikaomba baadaye nikatafuta msaada kwa mchungaji wangu. Nikampigia simu, mitandao ikakataa. Akaniandikia message. Akaniambia mtandao umekataa, nitawaombea. Tukalala humo, akaanza kusema, oh mama, tumbo linataka kupasuka. Nikamuuliza linataka kupasuka? Akasema inataka kupasuka. Ninamgusa, ninaona tumbo liko kawaida. Hatukulala. Tukalala, tunahangaika, tunaomba, tunahangaika, na garagara, ninamwangalia, nataka kulia, namuomba Mungu. Baadaye bahati nzuri ikawa asubuhi. Asubuhi nikaenda nikamwambia daktari naomba kurudi nyumbani. Nikasema ninataka kwenda kupima, maana yake mmempima mkasema ana malaria, labda tunakisia na typhoid. Sasa niende nimpime. Basi wakaniruhusu, nikalipa kitanda, nikaenda nyumbani, akafanana kama amepata nafuu. Tukashinda nyumbani, kufika jioni saa 1:30 hali ikabadilika. Sote hatukulala. Na ndugu zake tukaanza kumkamata, anajifanya hivi tunakamata. Akasema Mungu wangu, kutakucha. Nikaanza kuomba. Bahati nzuri kukacha. Nikatafuta Asekido, tukapanda pikipiki, tukaenda Ndulage. Kufika Ndulage hali ikawa mbaya. Kufika Ndulage wakasema pressure imeshuka kiasi kwamba imefika 40. Wakamweka diripu, wakampiga sindano. Hali iliendelea kuwa mbaya. Tukaendelea hapa siku ya Alhamisi, tulifika siku ya Jumanne, siku ya Alhamisi wakamweka kwenye ultrasound. Daktari akaniambia akasema, ninachotaka kukuambia ni kwamba mgonjwa wako amevimba ini. Kwa maana hiyo tunakuandikia barua, unaenda government, inawezekana wakakurufaa ukaenda Bugando. Hali ilikuwa mbaya kabisa. Tukaondoka pale tukaenda government, tukafika government, hali ilikuwa mbaya. Niliondoka saa 2:30, nikapanda pikipiki, akabaki na kaka yake. Kesho yake asubuhi nikaamkia pale. Kesho yake hiyo hiyo Ijumaa wakanipigia simu, mkubwa wake akanipigia simu akaniambia, bwana, wametaka kupima vipimo vya kwao ili wahakikishe, wanataka 60,000. Nikatafuta hiyo 60,000, nikakopa, nikakimbia, nikaenda wakampima. Daktari akaniambia kweli huyu mtoto wako amevimba ini, lakini tumeangalia kwenye mzunguko wa damu tulifikiri ana homa ya ini, lakini sasa hivi tumeona kwamba mzunguko wa damu hakuna tatizo. Tunajiuliza, je, kwa nini ini limevimba? Kwa hiyo tunataka kukurufaa uende Bugando, uende ujipange ndani ya wiki moja, kwa sababu angalau utafute milioni 1.5 kiwe kianzio, kwa sababu kule gharama ni kubwa. Basi Jumatatu akawa ameturuhusu, tukaenda nyumbani. Kufika nyumbani hatukulala. Kaamka asubuhi saa 12 nikatafuta pikipiki nikamrudisha Ndulage. Tangia siku ya Ijumaa 4 hiyo mpaka Jumamosi, madaktari wakaniambia, wakasema, akaanza kikohozi, akaanza kuumwa kichwa. Kamwenda daktari, daktari akasema sisi ndo maana tunamweka diripu na kumpiga sindano, hatuwezi tukampa kidonge chochote kwa sababu vidonge vinafikia kwenye ini, kwa hiyo inawezekana tukamjengea sumu. Akasema ufanye kila utaratibu huyu mtoto mchukue Bugando kwa sababu hali ni mbaya, sisi tunajua tatizo la ini. Nikasema Mungu wangu. Akasema nilikusikia kuna uliokuwa unaongea nao. Nikasema Mungu anatosha. Kwenda Bugando inawezekana, lakini Mungu atatosha, atatusaidia. Tukaondoka pale Ndulage siku ya Jumamosi, tukaenda pale Kibitembe kwenye kanisa letu, mchungaji akamuombea, tukalala pale siku ya Jumapili.
Kufanya hadithi kwa fupi, ukamleta.
Basi baadaye tuliporudi nyumbani hali ikabadilika. Akasema mama, baada ya siku moja alikuwa vizuri, siku ya pili akasema mama, nasikia kitu kimechomoka kwenye nani tumbo upande huu, kimerudi kwenye upande mwingine. Akutoka nje, akuamka, ikawa atoki nje, amki. Ulipokuwa anataka kitu, ukitaka kukileta anaanza kukoa, akikoa hali ikawa. Nikajiuliza sasa, kufikia siku ya Jumapili akasema mama, nikasema sasa hivi mwanangu, nikakopa hela mara moja, hata nyumbani hawakujua nimeenda wapi. Nikamkimbiza, tukafika pale, ndipo tukaja mpaka mahali hapa. Kufika hapa, kufika jioni hali ikawa mbaya sana. Nikajiuliza, nikasema Mungu, sisi shetani hawezi kutuaibisha, tumefika mahali hapa ni salama.
Mungu tunajua atafanya kazi. Akasema mama, akaanza kuona makaburi, akasema wananilimisha, akasema mama nimelima huku aliko nilimisha wamenitaka hela. Nikamwambia mweni na mabati sijui 10, kesho naenda kuyauza nije niwalipe msiniue. Nikasema mwanangu, hapa mahali tulipo ni salama, utapona. Siku moja mbili, siku ya tatu nikawa nimeishia, nikarudi nyumbani, nikamwacha. Kurudi akaamka usiku akasema mama, kesho nitajichukua kanisani. Nikasema utapata kusimama hapo, kila kitu alikuwa akimalizia hapo hapo. Akili zikabadilika, akawa ajielewi, alewi kitu, ananiambia hiki. Akasema lakini Mungu ni mwema, atapona. Kuamkia siku ya Ijumaa hiyo akawa ameamka, tumekuja hapa akakaa. Kuanzia sasa naona ni mzima, anakula, anakunywa. Nikamuuliza unaumwa wapi? Anasema sina sehemu yoyote ninayoumwa, bali masikio ndiyo nasikia yameziba. Nikasema hata masikio yatafunguka mwanangu, na yeye anaweza akaongea, maana yake sasa hivi kila naona yuko vizuri tu.
Makofi na vigelegele. Haya, asante sana. Sikiliza, ameugua, madaktari hawaoni ugonjwa wa kichawi. Wanasema hii ni UTI, kongosho, sijui vimbe, lakini ni kazi za kichawi. Ukienda kwa maji, unakunywa maji na mafuta, unabaki na matatizo yako, na kada uliko nako wanakachukua. 60 kamalizia hospitali, wewe 60 zako umezimalizia jimkana kwa huyo mhubiri wako. Magonjwa yako pale pale. Lakini amekuja hapa ameombewa, tazama pepo baada ya kuondoka kijana amefunguka, anakula, anakunywa, yuko fresh. Mama, umetoa hela?
Hapana, sijatoa kitu chochote kile.
Waambie. Waambie nyinyi mnaohangaika na mafuta na maji jamani.
Nyinyi mnaohangaika na mafuta maji, kimbilia hapa Kanaani, uponyaji ni bure.
Haya. Amen. Wewe unanitazama kwa skrini yako, mambo yapo huku Karagwe. Kijana, jina lako nani?
Joas,
Joasi. Unajisikiaje sasa?
sasa hivi masikio ndo yananisumbua.
Lakini vitu vingine vya vichomi nini?
Niko vizuri,
Uko vizuri. Sema niko poa.
niko poa.
Haya masikio yanafunguka tu, ni pepo kwa jina la Yesu wa Nazareth. Hama. Utasikia sasa hivi. Jamani, maombezi ni hawa ni watu wa kwetu Maluku na kitongoji na kijiji kakitaja. Msidanganywe. Mshike mkono jana, naomba usidanganyike wewe kabura ishoke. Haya. Tuketi. Bwana Yesu awabariki. Kabisa huyo. Asante sana.